Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nashukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, tumejitahidi, tumecheza vizuri. Mechi yetu ya kwanza ya kimataifa tumeweza kuibuka na pointi 3. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia tuweze kupata matokeo kwenye mechi zijazo.
Mmeonekana kupata nafasi kadhaa, lakini kidogo kuweka mpira kimiani ulikuwa hafifu uwajibikaji. Angalau wewe ulitimiza majukumu yako, lakini kuna wakati na wenyewe ulikuwa hutoi nafasi kwa wenzako. Labda ilikuwa ni pressure mchezo au ni vile vimelea vya mshambuliaji vya uchoyo.
Nadhani kikubwa ni kuheshimu kila maamuzi ya mchezaji, kwa sababu hizo zinatokea situation ya mtu ambaye yupo na yeye ndo anajua yupo kwenye situation gani. Kwa hiyo inatokea sometimes unakuwa unaona kuna mtu yupo mbele yako unampa, sometimes unaona kama upo free unaweza kufanya kitu hiki, kikigoma ndo hivyo watu wanaona kama umekuwa mchoyo, ila ni sehemu tu ya mchezo.
Ukiachana na labda na mechi zote tangu uanze kucheza soka la ushindani, hii ndio hat-trick yako ya kwanza?
Hapana, nimewahi kufunga hat-trick wakati nacheza First Division.
Hii ndio hat-trick yako ya pili sasa kwenye soka la ushindani, kwanza ligi kuu na kimataifa labda.
Hii ndo hat-trick yangu ya kwanza.
Picha gani mnaiona mbele? Mmepata ushindi leo hapa uwanja wa nyumbani, mnaenda kucheza mchezo wa ugenini baada ya wiki moja baadaye,
Nadhani kikubwa nachokiona mbele ni kuendelea kuiwakilisha vizuri tu Tanzania.
na aina ya washindani wenu ulivyowaona?
Wapo vizuri, wanacheza mpira vizuri, sema ndio hivyo, matokeo tu yamehukumu. Nilikuwa na furaha sana kwa sababu sikuwahi kwanza kushiriki haya mashindano, ndio mara yangu ya kwanza. Pia sikuwahi kufunga hat-trick kwenye mashindano yoyote makubwa ya kiushindani. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana.
Kuna muda umeonyesha tamaa katika ufungaji wa magoli. Hili unazungumziaje?
Nadhani striker yoyote huwa ana tamaa ya kufunga. Kwa hiyo nilikuwa na tamaa kwa sababu ni position yangu ya kufunga.
Swali jingine, Abel.
Kibaya, tumeona washambuliaji wengi wanachukua kiatu cha dhahabu kwenye mashindano makubwa, mechi kama hizi dhidi ya timu dhaifu kama hii ndio ambazo zinawabeba. Labda baada ya kufunga magoli matatu leo, unadhani katika mechi ya marudiano una deni lingine la kutafuta kiatu kule kwao?
Nadhani nina deni kubwa kwa Watanzania kiujumla, sio kwangu peke yangu. Kwa sababu timu inatakiwa isonge mbele na ili isonge mbele inatakiwa tupate ushindi. Kwa hiyo nina deni kubwa la kuendelea kufunga ili nitimize pia na malengo yangu ambayo nimejiwekea.
Okay, Jafari, hongera sana.
Asante.
Umeingia kwenye historia ambayo Watanzania wachache katika hiyo. Lakini mlionekanika safu ya ushambuliaji tuseme hamkuwa makini au mlikuwa mnapapara sana, sababu timu hii ilikuwa ni timu dhaifu ambao labda leo tungekuwa tunazungumza una goli 6 au 5 peke yako, lakini umefunga goli 3. Tatizo lilikuwa ni nini? Mlikuwa hamkutulia kabisa.
Kiufundi kuna vitu vinatokea tu kwenye mpira, labda siku mnaweza mkawa mpo vizuri au kama hivyo nafasi mnakuwa mnapapara mnazitumia vibaya. Ila kikubwa tunaomba tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa hili tuliopata. Nadhani technical bench ilipo, tutaenda kutufanyia masahisho zaidi, tutatumia nafasi mechi inayofuata.
Naomba niongeze hapo.
Maswali mawili ya mwisho.
Naomba niongeze hapo kiukweli, naomba niongeze hapo hapo. Combination ipi nzuri kwako? Kwa sababu Mtibwa ukitoa wewe umecheza leo na Maulizio, lakini kuna Kiduku na kuna Samiri. Ipi ambayo unadhani kwa kweli ni nzuri zaidi, labda mngekuwa nayo leo mngeweza kuweza kufunga magoli zaidi ya haya matatu?
Mimi nadhani mchezaji yoyote wa Mtibwa nikicheza naye nitacheza vizuri na tutacheza vizuri mimi na yeye, kwa sababu wote tuna train pamoja. Kwa hiyo tukipangwa tutacheza vizuri kwa sababu tunatoka wote mazoezi.